Barabara kabisa. Ingelikuwa sijavaa suti mngeniona nikivunja vunja kidogo hapa. VJ Ciara, habari za kwako?
Poa sana.
Mzima. Ningekuwa namwambia kweli, ningekuwa sijavaa suti, ningekuwa namenyeka alafu na kikofia changu hivi. Mambo lakini VJ Ciara in the building.
Niko poa sana.
Wapendwa wapenzi watazamaji, tuambie kifupi tu, hii siku ya wanawake, siku ya kimataifa, unaisherekea namna gani?
Si sherekei kwa njia kubwa vile, but at least na appreciate the fact that na appreciatiwa kama mwanamke by kuitwa Citizen TV nicheze. One, hiyo
Na fursa nzuri kwako wewe.
ni fursa nzuri kwa
Tuambie, hii kazi hii umeianza lini? Umejifundisha mwenyewe, umefundishwa na mtu ama namna gani?
Ku-DJ nilianza 2017 2016 hapo.
Kwa hivyo si kitambo sana.
Si kitambo vile, lakini ni kitambo kiplani. Yeah, nilianza 2017 2016 na si kuenda shule, but nimekuwa kuona tu watu wakicheza hapa na pale, ndo nikapata ile passion. Yeah.
Kitu gani ilikuvutia? Kwa kuwa unapenda muziki ama ulikuwa unapenda kwenda kwenye sehemu za burudani ama namna gani?
Kutoka nikiwa mdogo nimependa music sana, hata nikiwa high school nimeishi kupenda music. So na nilikuwa sana nataka anything to do with entertainment nilikuwa in. So vile nilipata fursa ya kufanya DJing, kucheza muziki, then I was lucky. Yeah.
Ni kazi ambayo naona lazima uwe na vifaa. Kuwa na vifaa kama hivi si rahisi, inakubidi umenyeke mahali utafute kazi na kadhalika.
Ukiona
Kwa kina dada ambao leo tunawasherehekea siku yao ya kimataifa, huwa ni rahisi kupata vifaa ama namna gani?
Si rahisi vile juu unaweza pata the cheapest machine unaweza pata ni ya kutoka 30,000 kuendelea, na kupata kazi pia si rahisi. Lazima ufanye kwenda labda unacheza mahali kwa burudani, sehemu za burudani, kuna events kama maharusi na hazipatikani kila weekend na hazipatikani pia kila siku.
Naam,
So lazima you save ndo upate hiyo pesa ya kununua machine.
ndio upate.
Lakini unapata wengine sisi DJs, unapata wengine wakifanya kazi hiyo pesa ni ya kutumia hapo hapo. So utasave saa ngapi?
Naam, inakuwa vigumu haswa katika hali ya maisha kwa sasa hivi.
Yeah, it takes time. Yes.
Naam. Tueleze huwa unacheza wapi sana sana na ni sehemu gani ambazo mtu anaweza kukupata, na nafasi yako ya kwanza kabisa kucheza kwa jumuiya kubwa ya watu ilikuwa wakati gani na ulihisi namna gani?
Ilikuwa ni 2019 wakati nilipewa mwaliko pale Mashujaa Day pale Mama Ngina Mombasa. Yeah, ilikuwa nimealikwa na Pierra Makena ndo alinipa hiyo fursa. Yeah, that's the biggest show. Na tena nikacheza kwa TV Royal Media pia.
Ilikuwa hali gani ya hali yako, msisimko wa aina gani?
I was so happy. Nilifurahia sana. Na yani nikaishi kutamani naweza cheza mbali na hapa. Yeah.
Ni kazi ambayo ina ushindani. Ukiangalia ushindani wa wanaume na wanawake hivi sasa tuna DJ, VJ wengi sana wa kike. Motisha unatoka wapi kuweza kupeana msukumo kama wanawake, wasichana kuweza kuingia katika fani kama hii?
Kuna ile say wanasema what men can do, women can do better pia. Na pia unapata siku hizi si isikuwe yani ni ma DJ peke yake wanaume wanaweza fanya hii kazi. Pia sisi wanawake tunaweza fanya kazi zote. Yeah.
Hakuna kazi ndogo. Naamini kwamba kazi yoyote ile ina mapato yake. Kazi kama hii inakupa mapato ya kuridhisha na unahisi kwamba umeshapiga hatua za kutosha ama bado kuna mengi ambayo unajifunza wakati wa shughuli kama hii?
So far so good, siwezi complain, siwezi nika complain, but bado nahisi nahitaji kwenda mbele zaidi ndo ni juu unajua kuna kitu inaitwa kuunda brand. Ndio uunde brand yako, ndo uitwe show kubwa kubwa, lazima ukue brand yako umeiunda vizuri. So the moment umelegea ama umerelax mahali fulani juu sasa nimecheza Citizen TV, nimecheza kwa TV kadhaa, so una relax hapo sasa utaendelea, utashuka chini.
Okay.
But the moment umeamua nikiitwa Citizen leo nataka kuenda next time place fulani, nataka kucheza kwa concert fulani ya msanii fulani mkubwa, the Unaenda hivyo, the more pia brand yako ina grow.
Nini inakutofautisha basi wewe na VJ wengine? Manake ndio uwe mbunifu, uwe na ushindani mzuri. Lazima uwe unafanya kitu tofauti na wenzako. Kuna wale pengine katika kuchanganya mziki wanajua kuchanganya mziki fulani, unasikia pakitokea shughuli fulani unafahamu kwamba DJ fulani atakuwepo. Kitu gani ambacho unafanya kujiweka katika njia ambayo inaleta ushindani na ambacho mtu anajua kabisa huu mziki huu ama miziki hii ikichezwa anajua ni VJ Ciara?
Kitu inaweza fanya maybe inafanya nikuwe tofauti ni ati I can play all genre. So kuna DJ anaweza sema, "Ah, I cannot play urban, I cannot play rumba, siwezi cheza ohangla," but mimi nacheza zote. Yeah, zote. So nikiitwa mahali fulani chezea watu wazee nitacheza, chezea watoto wadogo nitacheza.
Naam.
Yes.
Kabla sijakuacha ucheze nyimbo nyingine ili tuweze kukamilisha, wasia wako, ushauri wako kwa wasichana ambao wanainuka kwa sasa hivi, kupata kazi ni rahisi, kupata kazi ni ngumu. Ushauri wako ni upi?
Inalingana na vile pia unaenda kutafuta kazi. Ukienda kuomba na njia one, lazima ukuwe disciplined ukienda kuomba kazi. Na pia usikuwe mtu wa kugive up. Juu leo utaenda kuomba show, utaambiwa "Ai, hatuna kiti, hatuna vacancy." Usichoke, usife moyo, unaenda tena unarudi. You keep going back, you keep going back. Na pia usiangalie pesa sana. Ni kweli tunahitaji pesa kulingana na vile uchumi iko, tunahitaji pesa. But at least ukipata pahali penye yani unaona, "Hey, hapa patanijenga kiplani," wewe enda, bora wasizoe.
Bora, asante sana VJ Ciara, asante sana na nakutakia kila laheri leo ikiwa ni siku ya kuwakumbuka wanawake kama siku ya kimataifa wanawake.
Yes.
Pia vile vile siwezi sahau kuwashukuru dada zangu hapa, kuna Nuru Ali, kuna Amina, kuna Habiba na vile vile Bahati. Mmetupambia makala vizuri sana na wanatakia kila laheri katika majukumu na shughuli zenu. Tutaonana wakati mwingine kukiwa na pilka pilka, lakini mkiwa na shughuli pia mnaweza mkatuita tuje tuone kama ni kweli yale mlikuwa mnasema ama mmetupambia kwenye TV. Tutaka keki eh? Sawa, hizo ni baadhi ya bidhaa ambazo zinapendeza. Wacha tutazungumza baadaye. VJ Ciara, tumalizie kwa ngoma moja nzuri. Na kuna DJ fulani pale. Yule pia ni DJ. Sawa. Asante mtazamaji.
Yeah, baba.
Bye. They call me King Classic. You know the sound.